Hujambo mwanafunzi wangu, natumai kwamba upo sawa na kukaribisha kwenye kipindi cha leo. Na kipindi chetu cha leo tunaenda kuzungumzia kuhusu sarufi, na katika sarufi tunaenda kuzungumzia kuhusu vivumishi. Mimi wenu Mwalimu Evans Sakwa, ahlan wa sahlan. Basi vivumishi ni nini? Vivumishi ni aina ya maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Ili kueleza sifa za nomino, kivumishi hutumiwa baada ya nomino. Vivumishi. Aina za vivumishi. Ya kwanza, vya sifa. Sifa ambishi kama vile zima, kubwa, baya, bovu. Sifa tasa au kapa kama vile hodari, safi, rahisi, bora, nadhifu. Basi hivi ni baadhi tu au ni baadhi tu ya mifano ya vivumishi sifa ambishi na vivumishi sifa tasa au kapa. Sifa tasa au kapa kumaanisha kwamba vivumishi hivi havichukui kiambishi chochote kile. Kwa mfano katika sentensi, mwanafunzi huyu ni hodari. Basi hodari inasalia hodari bila kuweka kiambishi. Wanafunzi hawa ni safi. Safi husalia bila kuweka kiambishi. Rahisi, bora, nadhifu na kadhalika. Ya pili, vya idadi. Kuna vivumishi vya idadi kamili, ba isiyo kamili, kwa mfano wengi, wachache, tele. Hiyo inaonyesha kwamba ni idadi ambayo si kamili. Nasema haba, sufufu, kochokocho, kadhaa na kadhalika. Kisha cha, kuna nafasi katika orodha. Kwa mfano, mtoto yule ni wa pili, huyu ndiye aliyekuwa mwanafunzi wa tatu katika mtihani wa kitaifa, mfano katika sentensi hiyo. Kisha kuna nambari ya tatu, vya vimilikishi. Kuna angu, etu, ako, ake, enu, ao. Kisha kuna vivumishi viashiria au vionyeshi vya karibu. Katika vivumishi viashiria vionyeshi au vionyeshi tuna vya karibu. Kwa mfano huyu, hii, hizi, hili. Kisha kuna vya mbali kidogo. Vya mbali kidogo vinahusisha huyo, hiyo, hizo, hilo, hapo. Kwa mfano, nataka uende hapo, tunda hilo lilioza, mbinu hizo mnazozitumia hazifai na kadhalika. Kisha cha, kuna vya mbali kabisa, vya mbali kabisa. Naam, katika mfano wa vya mbali kabisa kuna yule, ile, zile, lile, pale. Kwa mfano, mwanafunzi yule alitoroka shuleni. Haya, embe lile ni tamu la kula. Haya, nyaraka zile ziliandikwa na wazazi wangu. Mahali pale ni pazuri pa kuchezea. Hiyo ni mfano katika sentensi. Kisha kuna vya a unganifu. Vya a unganifu. Kalamu ya mtoto. Kwa hivyo ya imetumika pale. Huo ni mfano mmoja tu. Nambari ya sita tunaambia kwamba halisi au pekee. Kuna vile vya halisi au pekee. Kwa mfano, enye, enyewe, ote, oote, kuna pia ngine. Kuna viulizi pia. Viulizi hivi ni pi, kisha kuna gani, kisha kuna ngapi. Vya nomino. Vya nomino tunasema kwamba mzee, kuna bwenyenye, kuna mgeni, kuna tajiri.
Naam, hayo ndio baadhi tu ya mambo ambayo nitaka kwamba tuyazungumzie leo hii na tuelewe, na mie nitazidi kukuhimiza kwamba mzidi kudurusu ili kujiandaa katika mijarabu ijayo, iwe ya kitaifa au mitihani ya kawaida ya darasani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni kila laheri. Shukran sana, Mola awe pamoja nanyi.